Maeneo haya kufika, niliweza kufika mwaka 2007 kwa sababu ile mafuriko iliyofanyika kule mtoni. Nilikuwa nakaa huko mtoni na familia yangu, lakini maji yalipokuwa mengi ikabidi kuhama sehemu ile na kurudi sehemu ya juu. Nimekaa hapa kwa muda, lakini kwa sababu ya hapa kuweza kutoa maji mtoni kuyaleta hapa kutumia njia ya mashine inakuwa ni ngumu, so inabidi kulima tena kule sehemu ya karibu na mto. Lakini tunashukuru sana kulingana na shirika la Kenya Red Cross iliweza kunisaidia ikanipatia mbegu za mahindi, mbegu za pojo, za mtama na hata wimbi. Na pia tuliweza kufanya mafundisho ambapo mafundisho yaliweza kufanyika, na kama wakulima tukakusanyana tukaweza kupewa mafundisho na tukaweza kulima. Ndio hii sehemu ambayo niliweza kulima pojo, na kuna sehemu nyingine ambayo iko kule chini niliweza kulima mahindi na yaliweza kufanya vizuri. Kwa hivyo tunashukuru sana shirika hili la Kenya Red Cross liliweza kutusaidia sana, ambapo kufikia saa hii nimeweza kama hii ekari moja niliweza kuvuna kilo 190 ya pojo. Mahindi kule naendelea kukata yale ambayo yako green.
Na kwa sasa tunapata kuna lishe nzuri, kwa sababu upande wa pojo familia sasa wanasherehekea kwamba chakula kiko cha kutosha na proteins wanapata vizuri, mahindi carbohydrate iko pale, na mkunde kiasi ule ambao tunapanda wenyewe huu hapa na pale kidogo, lishe pia imeboreka kwa huu upande wetu wa Chakama, kwa sababu Chakama tuko na karibu vijiji 43, na kusema ukweli tunashukuru ule msaada uliokuja, lakini bado uhitaji uko ndani ya hii Chakama.
Zamani watu walikuwa wakienda kufua mtoni, ilikuwa ni hatari kubwa, maanake kule kuna mamba, walikuwa wakibakwa na mamamba. Saa hii twashukuru mradi huu wa maji, twashukuru sana, yatusaidia kwa mambo mengi. Wasichana walikuwa na hatari ya kubakwa mamba, watu huko chini walikuwa wakikutana na hayo mambo, lakini saa hizi twashukuru hawaendi tena huko mtoni. Tunasaidika kwa hiki kioski. Huu kijana wetu ambaye ameweka hivi vitu vyake hapa, yamsaidia sana kwa sababu ilikuwa yani hali yake ilikuwa si nzuri, hawezi kutafuta, lakini mlipoleta huu mradi akaona ni vyema aweke zile sabuni zake pale, sukari, na yeye apate shilingi ya kujisaidia.
Tunashukuru mradi wa maji ambao tulifanyiwa piping na Kenya Red Cross kutoka kwa kisima ambacho tulisaidiwa na mbunge wetu Amina Laura Mnyazi. Haya maji kwa kweli tangu yafanywe piping na water kiosk kujengwa, wakazi wa Kavunyalalo wote wanapata afueni ya maji. Maji ni mazuri kwa kufua, kuoga, kuosha vyombo na pia kwa gharama nafuu, kwa sababu haya maji tunayagharamisha vyombo vitatu kwa shilingi 10 ambao ni hafueni na yale maji mengine ambayo huwa ni shilingi 5, shilingi 10 kwa chombo kimoja.
We've talked to some of the women that say that some of the harvest has really helped in making sure that their children are back to school this January. And we've also had one that said she has a child at university, and with the health issues, she is currently taking back the child by basically selling some of the feeds and the green grams. And the testimonies from the farmers and from the communities shows that all is not lost. For as much as we've had floods, the communities are resilient, and once empowered and once they're engaged, then they're able to get back to where they are. And our aim is to make sure that their lives are better.
Wale kidogo wamelima hiyo mahindi wamelima, na wale kidogo ambao kwamba wamelima ni mtu mmoja tu amepanda pojo. Sasa mara hii wakivuna ndio watapanda mahindi. Wale wengine wakivuna mahindi watapanda pojo. Ndio hali ile yenye iko nayo saa hii. Ile machine yenye tuko nayo tunataka kuna shamba ingine juu ya eka 40. Ni eka 50, si eka 40, ni eka 50, lakini shida ni pipes ya kufikisha hiyo maji huko juu.
This light, we've seen a very wonderful approach where the local government has been able to demarcate farms for the farmers. The farmers themselves have been able to relocate to higher grounds, and as such now Come to the river basins just to farm. We were able to provide different types of seeds which were technically approved by the agricultural extension officers, and we've seen great outcomes in terms of the harvest. So the farmers have been able to harvest green grams, they've been able to harvest maize, and they also have seed stocks to plant for what we call animal feed, which is fodder, and this can be used in two parts, both in their domestic use and also selling to other livestock farmers.